Jafet, wewe ni mtoto wa kiume. Uruhusiwi kukata tamaa bado mapema sana. Na uruhusiwi kuwa hivyo.
Shedi rafiki yangu, kwanza kabisa nashukuru sana kwa msaada wako, kwa sababu bila wewe sidhani kama hata ningempata kakaangu. Lakini moyo wangu unakuwa mzito sana kupokea tokeo lolote litakalotokea. Yaani sina amani kabisa.
Nafahamu. Nafahamu. Ila piga moyo konde. Tumuombe Mungu, bado muda upo. Uruhusiwi kabisa kukata tamaa bado mapema sana. Mimi ninachokuomba mshikaji wangu, kuwa na moyo wa uvumilivu.
Sawa. Sawa Shedi. Sasa mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Naomba unisaidie kwa hili. Naomba umwambie mzee wako, mimi nahisi kabisa anaweza akatusaidia. Hatuna msaada mwingine wowote. Na shangazi yetu hapa sio kwamba ana maisha yani, lakini kwa jinsi ninavyomuona hali ya braza yangu inahitaji msaada mkubwa sana. Naomba ongee na mzee wako.
Jafet, unalia mwanangu? Sio wakati wa kulia huu. Nyamaza. Usilie na kuomba. Wewe ukilia afu mimi nifanyeje? Mmebaki wawili tu na mimi nawategemeeni nyewe wanangu, sawa?
Sawa.
Naomba usilie kabisa. Muombe Mungu ampe tu hata afya njema kaka, umesikia? Chedi, naomba msaidie kaka, sawa? Usiondoke sasa hivi, mimi nitarudi baadaye kidogo. Umesikia mwanangu? Nashukuru sana kwa msaada wako. Usimwache. Tafadhali nakuomba. Umesikia?
Sasa ule uji, sawa? Ule uji muda umefika. Ephraim. Ephraim. Brother. Mko unywe. Ephraim. Wewe. Ephraim. Amka unywe uji. Ephraim. Wewe Ephraim. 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 Ephraim, amka unywe uji. No, no, no. No, Ephraim, Ephraim. Hapana, hapana, hapana brother, hapana. Hapana brother, amka, amka, amka.
Jafet, kitu gani kimetokea?
Jafet mwanangu,
Naam.
mimi nimekuja hapa leo. Kwanza toka umepata matatizo kufana kakaako yapata mwezi sasa. Mimi ninachokuomba mwanangu, fanya yani kila kilichopita sahau. Fungua ukurasa mpya wa maisha yako. Ukiendelea kuwaza hayo yaliyopita, mambo yataharibika, maisha yatakuwa sio kabisa. Sawa mwanangu?
Sawa shangazi.
Sio wewe wa kwanza kupata matatizo, hayo yanampata kila binadamu. Sawa baba? Ninachokuomba, lile duka la kule ulisimamie, ndio uendeshe maisha yako pale. Ukiendelea kuwaza huku unafanya biashara, hutafanya kitu cha maana hata siku moja. Utaharibu maisha yako. Sawa baba?
Sawa.
Na hii nyumba hapa uiangalie sana. Kaa ukitambua mimi shangazi yako nakaa hapa na kutegemea wewe, ndio mwanangu, na wewe unanitegemea mimi. Ina maana mimi nikipata matatizo nikukimbilie wewe, na wewe ukipata tatizo unikimbilie mimi. Endapo ukienda tofauti tu, ushaharibu maisha yako pamoja na ya kwangu. Sawa baba?
Sawa shangazi.
Sitaki yani uanze kujihusisha na makundi ya ajabu ajabu. Angalia maisha yako kwa sasa. Hapa tumebaki mimi na wewe tu. Ndugu zetu wote wako mikoani. Nafikiri hilo unalitambua. Sawa?
Mimi nimekuelewa shangazi, nimekuelewa sana. Na nikushukuru tu. Nikushukuru shangazi yangu kwa sababu umekuwa bega kwa bega na mimi tokea kipindi hicho na mpaka sasa hivi. Wewe ndo mama yangu, wewe ndo baba yangu kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi ushauri wako nitaufanyia kazi na sitaweza kubadilika. Nitakuwa hivi hivi tunavyoniona shangazi yangu. Ila kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nahitaji kuambia.
Kitu gani?
Kuna ile nyumba ile ya marehemu Ephraim, alikuwa anakaa marehemu Ephraim.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa nimefikiria kitu kimoja. Nilikuwa naona kama vile imekaa muda mrefu. Tafuta hata mpangaji akae pale ili aweze kutusaidia.
Haina shida. Mimi nakusikiliza wewe mwanangu. Mimi sina neno. Utakachoniambia sawa, mimi niko pamoja na wewe. Mimi niko na wewe bega kwa bega.
Sawa. Sawa basi, sawa shangazi. Vipi?
Mimi niko sawa.
Tunakula vipi?
Mimi niko vizuri, nishakula.
Sawa shangazi.
Wewe mpaka anza kupika pika.
Mimi ningeanza kuingia ningepika nishazoea.
Bwana wewe. Ni chakula uanze kupika mwanangu.
Unaona?
Yaani siku hizi napenda sana hivi vidude.
Hivi vinjugu si vimarage vyeupe.
Si viharage. Navielewa sasa hii mradi tu mimi nikila najisikia amani. Naridhika.
Unajua nyinyi mna shida sana nyinyi. Yaani nyinyi kwanza mnatufanya sisi wanaume kama vile sijui nini. Yaani kuna kipindi cha nyuma hapa ulikuwa unapenda sana kula bamia. Yaani ukiamka bamia, ukiamka bamia, nikasema sasa kazi ipo. Sasa hivi maharage.
Sasa cha kushangaza, sasa hivi hata sipendi. Yaani sipendi hata kuona bamia.
Haya bwana, sisi tumeomba kuwatumikia.
Ehe. Baby, nimekumbuka kitu. Hivi unajua toka ulivyoenda kule nyumbani ukatoa kishikiza uchumba, nashangaa mpaka leo umekuwa kimya.
Yaani Linda umeshaanza fujo. Linda umeanza fujo sasa. Linda, nikwambie kitu mpenzi wangu.
Abe.
Unajua kipindi kile nilikuwa sana na hamu ya kuwa na wewe na nilikuwa na nia ya dhati kabisa ya kuishi na wewe. Sawa, hata ulivyokuwa unaning'ang'aniza kipindi kile, sijui unataka tu tukatoe posa, sijui ukaona kama vile mimi sipo hivyo. Mimi nilikuwa naweka mambo yangu kwa ratiba. Umeona? Na huaga napangaga vitu vyangu kwa ratiba vile vile. Na sisi huaga tukishatoa tu vile vitu, tukishatoa kale kahela cha uchumba kale. Kinachofuata ndo matokeo yake kama haya. Na hapa mimi mpango wangu ni kwamba nasubiria tu katoto kakishatoka. Yaani ukishajifungua kutoka salama. Nasubiri miezi miwili, mitatu, minne. Naenda kutoa mahari namalizia ndoa.
Yaani nitafurahi. Sipati picha siku hiyo.
Najua ndo furaha yako. Mimi nataka nifunge ndoa kabisa takatifu, tuishi kwa amani katika maisha mazuri yanayompendeza Mungu.
Kabisa.
Sawa mpenzi wangu. Unajua nikwambie kitu kimoja Linda. Unajua wewe hapa sasa hivi Katika kipindi hichi chote nilichokuwa na wewe, nimejifunza vitu vingi sana. Yaani umenifanya nijifunze, najiona ni mwanaume kamili sasa hivi. Sababu wewe sasa hivi ni mama yangu, wewe ndo baba yangu, wewe ndo kaka yangu, wewe ndo dada yangu, wewe ndo kila kitu, wewe ndo ndugu zangu wote yani. Kwa hiyo lazima nikuheshimu kwa kila jambo unataka kuniambia. Sawa mpenzi wangu.
Sawa.
Nakupenda sana.
Na mimi hicho tu ndo kinanifanya nikupende.
Baby. Mwanangu, nakupenda.
Hata kusikia.
Eti.
Jamani, basi inatosha.
Haya, mpenzi wangu.
Ngoja basi mimi niende nikaandae madikodiko. Nikishakula hapa nitapata amani. Nishikie.
Haya sasa, haya sasa.
Yaani siku hizi nimekuwa mzito.
Au nikuseme?
I say.
Bado miezi mitatu tu injini ishushwe.
Haya basi.
Napiga ngumi kidogo.
Ehe.
Poa basi mimi nipo. Unarudi mimi?
Haya nakuja.
Ah, poa.